Ndugu yangu Omari, mimi bwana nina wazo. Natamani sana tungekuwa na maelewano na wake zetu, tungewapeleka out kidogo, wakajione hata magari, wanyama, mahoteli makubwa makubwa.
You think say you dey wise?
Lakini ndio hivyo ndugu yangu.
Usemalo ni ya kweli, lakini wanawake ni wale wale, hawapendeki.
Kweli kabisa. Mwanzo wangu ana kichwa kigumu, haambiliki hata kidogo.
Ah, ndugu yangu Mashati, wengi wanapenda kukuita Bwana Maploti huko mtaani. Bwana, mimi nina jambo ambalo linanila sana kichwa.
Haya, jambo gani ndugu yangu mkurugenzi?
Hilo jina nilikataa toka zamani, sasa mbona naleta mawenge?
Ah, utani tu ndugu yangu. Ehe, twende kwenye mada.
Ni kuhusu mke wangu, mama watoto.
Amepatwa na lipi tena?
Yupo tu salama, lakini cha ajabu yupo hapa kijijini.
Nini? Mke wako huyu huyu, mama wa hawa vibwengo? Samahani ndugu, namaanisha mama wa hawa mapacha wako.
God have mercy upon us.
Ananipa wasiwasi sana.
Du, hii kali. Hii ni kali mkurugenzi.
Sasa ushauri wako ni upi? Maana naona unabobokwa sana.
Kusema kweli, sina ushauri sasa, kwa maana kwangu imekuwa ghafla sana. Hili swala tutalijadili wakati mwingine.
Okay, sawa.
Wanao wameenda wapi?
I don't want peace. I want problems always.
Tembea kidogo. Kumjulia hali babu yao.
Ah, sawa.
Samahani jirani,
Bila samahani, nikusaidie na nini kijana?
nilikuwa naulizia mahali anapokaa Bwana Omari.
Eti Bwana Omari?
Ndiyo, nafahamu.
Hapana, simfahamu.
Najua nyinyi wana himaya mko na woga fulani, lakini sisi si wabaya kwake.
Hata kama mnamjua au nyinyi ni wabaya kwake. Je, mnaweza kumudu?
Unajaribu kumaanisha nini labda?
Huyo bwana mnayemtafuta ni bora mwachane naye, maana hamjui kitakachowakuta mkimsogelea.
Emeni bebi, tayari wamesema hawana ubaya naye, wewe waonyeshe njia.
Una roho nzuri sana we binti.
We koma kama mkoma, tena ukomae. Wacha kujirembua mbele ya mke wangu. Bwege wewe. Kwanza nyinyi mnatokea wapi? Nyinyi wageni sio?
Bebi, tuondoke zetu.
We kijana wewe, chunga chunga,
Sasa naondoka bila kutuelekeza kwa Bwana Omari.
nenda ukaulize kiatu. Bwege kasoromkia wewe.
Jesus! Jesus.
Muda sasa na kupitia nyumbani na kukosa. Nikawa najiuliza, kwani huyu baba ameamua kunikalia kimya?
Hapana mzee wangu, shughuli ndo nyingi. Kila kupambazuka tuko mbioni kusaka tonge.
Safi sana, hiyo inakubalika, na ningependa nikushukuru kwa kuitikia wito wangu.
Nilipewa ujumbe ndio nimefika sasa.
Karibu sana. Sasa lengo na madhumuni ya kukuita hapa ni kitu kimoja tu. Wajua sasa umri umeenda, na wazee wa jadi wanasema kula chumvi nyingi wakati wowote unaweza tangulia mbele za haki. Nilikuwa ninakuomba na nakusihi uchukue hizi document ambazo zimebaki uende nazo,
Sema nini mzee wangu, mimi nakusikia na document nitazichukua, lakini sio kwa sababu ya venye umesema, la hasha, kwa sababu ya usalama wako.
na hilo ndilo linanipa wasiwasi, inanipelekea hadi kuwa na hofu kuishi peke yangu.
Ah, kuhusu kukaa peke yako wala usijali, hivi karibuni tutaishi pamoja.
Unajaribu kumaanisha nini?
Nagura mtaa mzee, na nataka tuandamane pamoja.
Hapo ndipo sasa baba, tunagura lini?
Wala usijali, nitakutaarifu mambo akiwa sawa.
Swadakta, hatimaye sasa nitakuwa karibu na wajukuu zangu.
Unatamani sana kuwa naye kwenye nyumba mpya.
Basi sawa, mimi nakusikiliza wewe baba.